Nikukaribishe sana katika mchezo huu wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, mahala ambapo Biashara United Mara wanaokaribisha Mtibwa Sugar kutoka kule mkoani Morogoro. Mtibwa ambao wametoka katika mchezo ambao wamepoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Mwadui pale Kishapu, lakini pia kabla ya hapo walitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya African Lyon na kuvuna alama moja katika uwanja nyumbani pale Manungu, na wanakuja kuwakabili Biashara United ambao mpaka sasa mchezo wao dhidi ya JKT Tanzania walipoteza kwa mabao 3-1, ili hali kabla ya hapo walipoteza pia 2-1 dhidi ya Azam FC pale katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Na hao ndio ambao wanasimamia sheria 17. Lakini kwa upande wa Biashara United leo kikosi chao kina mlinda mlango Hassan Robert ambaye akisaidiwa na Lenny Vedastus Kisu pamoja na Derek Musa katika safu ya ulinzi sambamba na Abdul Majid Mangalo, mchezaji ambaye amekuwa na kasi kwelikweli upande wa kushoto akicheza na akisaidia pia mashambulizi. Lakini Kauswa Bernard Manumbu katika nafasi ya kiungo sambamba kabisa na Taro Donald, wakati ushambuliaji ukiongozwa na Daniel Manyenye pamoja na Wilfred Nkrumah akisaidiwa na Innocent Edwin na George Makang'a. Hicho ni kikosi cha kocha Amri Said cha Biashara United, na kikosi chao chini ya kocha Zuberi Katwila kimeanza na mlinda mlango Benedict Tinoko Mlekwa katika lango, wakati kulia akicheza Salum Kanon akisaidiana na Isa Rashid upande wa kushoto, Kasian Ponera pamoja na Hussein Abdallah katika nafasi ya ulinzi, wakati Shaban Musa Nditi mchezaji mkongwe na mwandamizi katika kikosi cha Mtibwa Sugar akicheza katika nafasi ya ulinzi kwa maana ya kiungo cha ulinzi, na Ali Makarani Yusuf katika nafasi ya kiungo wa juu, wakati ushambuliaji ukiongozwa na Ayub Semtawa na Juma Luis Ndanda. Nasoro Kuziwa mchezaji ambaye ametokea katika timu B ama timu ya vijana amepewa nafasi ya kwanza leo hii sambamba na Haruna Athmani Chanongo. Mwamuzi Daniel Warioba anasimama katikati leo hii akisaidiwa na Justina Charles na Nestori Livangala, mwanadada huyu ambaye atakuwa yeye ni line 2 katika mchezo huu wa leo. Na match commissioner ni Benista Lugola kutoka Shinyanga. 2018. Kocha Amri Said, kocha wa Biashara United, ni kwa utamaduni haka. Kocha Zuberi Katwila, licha tu kwamba ni kocha wa sasa wa Mtibwa Sugar, lakini ni mchezaji ambaye alikuwamo kwenye kikosi ambacho kimeshinda ubingwa mara mbili kwa maana ya 1999 na 2000 wakitwaa ubingwa wa bara Mtibwa Sugar. Kabumbu ilikuwa imekwisha anza katika uwanja wa Karume, ni Biashara United Mara dhidi ya Mtibwa Sugar kutoka mkoani Morogoro. Mchezo nambari 264 wa TPL. Bado Kanon jaribu kuweka mpira moja ndani kule, kamata mlinda mlango anautema na unakuja kutolewa nje na kuwa ni kona. Moja kati ya wachezaji ambao ni mafundi na watumiaji wazuri wa mguu wa kushoto. Weka kona moja ndani kule, inamtoka mlinda mlango, bado hatari hajaondoka sawa sawa. Chanongo anakwenda kucheza mlinda mlango Tinoko, weka nafasi nyingine tena kule, cheza kwa mara nyingine tena Benedict Tinoko. Two fantastic saves. Na George Makang'a amempita mtu wa pili. George Makang'a ameweka pasi, amewekewa 1-2 tena pembeni kule, nafasi ametoka Tinoko, amekuja kucheza mpira ule kwa mara nyingine tena, lakini tayari offside. Akiugulia maumivu kweli kweli mlinda mlango Benedict Tinoko kwenda kuwekwa pasi ile ambayo kwa ishara ya mwamuzi Daniel Warioba kunyosha mkono wake juu alimaanisha kwamba ilikuwa tayari ni offside licha ya kuumia. Anahamasisha vijana wake wafanye kile ambacho amewaagiza. Ili lilikuwa ni jaribio ambalo walifanya Biashara United na akaja kucheza maridadi sana Benedict Tinoko, lakini hata mpira ambao ulirejewa akaja akasimama tena imara. Akapira moja ndani huko Innocent Edwin! Amekaa vyema mlinda mlango Benedict Tinoko kwa mara nyingine tena. Yalijazwa majalo ambayo kama mzaha hivi yakaparazwa na yakamkuta Innocent Edwin. Mpira ambao ulipunguzwa kasi kwanza katika njia yake ukielekea golini, alikuja kulala Isa Rashid akaupunguza kasi kidogo. Na Chanongo kitu gani afanye hapo alipokwenda kulala? Basi na shaka pengine itakuwa Ndipo walipokwenda kujizolea maumivu. Wanamara ambao wamepata nafasi ya kujitokeza katika uwanja wa Karume hapa Musoma kutoka maeneo tofauti tofauti ya mkoa wa Mara, Tarime huko, michuano ambayo imewapeleka kushiriki katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu huu kabla ya kuondoshwa na KCCA ya Uganda. Musa Derrick amefanikiwa kudhibiti ule mpira kuweka mchezoni. Jaza cross moja ndani huko, amepita kwenye nafasi lakini tayari ni offside. George Makang'a, pasi ile ya Derrick Musa inakwenda kumkuta George Makang'a katika Wilfred Nkuluma. Nafasi ile ni foul amechezewa ndivyo sivyo. George Makang'a kwenda kupiga ule mpira na akakutana na mwili wa Ayub Semtawa. Chanongo fiko la mpira sasa akijaribu kufanya shambulizi kupitia Ayub Semtawa. Mwiza anasema ni foul kuelekezwa Biashara. Amechezewa ndivyo sivyo. Haruna Athmani Chanongo alikuwa anajaribu kuingia akachezewa ndivyo sivyo na mfungaji wa bao la kwanza la Biashara United George Makang'a. Poteza nafasi ile Mtibwa kurusha sasa, kwenda kurusha Salum Kanoni. Innocent Edwin jaribu kugeuka, piga mpira ule ambao anababatiza unakwenda nje na kwa ni kona. Mbili zimekwisha ondoka, weka kona moja ndani kule Taro! Wanaondosha Mtibwa. Ayub Semtawa yeye na Kauswa Bernard Manumbu. Manumbu anashinda vita ile na anapoka mpira ule. Ya kucheza tena huku Salum Kanoni anatolewa, lakini mwamuzi anasema ni foul kuelekezwa katika lango la Biashara United. Ali Yusuf Makarani. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika katika uwanja wa Karume hapa Musoma mkoani Mara katika mchezo wa TPL baina ya Biashara United ya Mara dhidi ya Mtibwa Sugar kutoka mkoani Morogoro, mchezo ambao umeshuhudia bao moja pekee katika dakika hizi 45 licha ya mashambulizi ya hapa na pale na kosa kosa za hapa na pale. Mlinda mlango Hassan Robert anatoka kwenda half time bila kuruhusu wavu wake kuguswa kama jinsi ambavyo ulivyofanyika wavu wa Tinoko ambao umeruhusu bao moja mpaka hivi sasa, na ni mashabiki wa Biashara ndio ambao wanakuwa jubumuni kwa dakika hizi 45 za kipindi cha kwanza. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, ni half time, Biashara United 1, Mtibwa Sugar 0. Bado Musa Haya, jaza mpira moja ndani huko. Mchezo wa kichwa Hussein Abdallah, ni kona kwa Biashara United. Alikwenda kucheza mali sana, chongwa na mlinzi wa kulia Derek Musa. Ile ni kisu kumradhi. Nafasi ile bado, kona nyingine kwenda kujaza kona moja ndani kule. Innocent Edwin, kona ya tatu mtawalia, kwenda gongwa kichwa na Innocent Edwin, lakini baadaye kaja kutulonjwa na Cassian Ponera. Kwa kona nyingine ndani kule, bado Derek Musa jaza cross ndani huku, naondoshwa na Cassian Ponera. Cassian ni Salum Kanoni amekusha jivuta, amekusha rusha tena kama kona vile, jaza mpira ndani kule, wanapata bao la kusawazisha Mtibwa Sugar na kuonyeshwa kwamba Valentine hii hawasherekei peke yao, licha ya Mtibwa kuvaa jezi za bluu. Nilisema miongoni mwa warushaji mipira wazuri ni Salum Kanoni ambaye alirusha mpira ule kama kona na walinzi wa Biashara United wakajikuta wanadua dua. Hatimaye super sub Rifat Hamis Msuya akawarejesha mchezoni Mtibwa Sugar na kumwaminisha kwamba kocha wangu Zuberi Katwila hujakosea kuniweka uwanjani. Kichwa kile ambacho kilikwenda kumshinda mlinda mlango Hassan Robert. Taro Donald anaondosha Salum Kanoni. Ametoka mlinda mlango Hassan Robert kuja kucheza mpira ule, lakini anabainika kucheza ndivyo sivyo Hassan Robert katika eneo ambalo si la kwake, na kadi ya manjano inakuwa ni halali yake. Alitoka kwenda kufanya udhibiti na akajikuta anacheza ndivyo sivyo. Haya, Isa Rashid weka mpira moja ndani kule, mchezo kwa kichwa unatolewa nje na kwa ni wa kurushwa kuelekezwa katika lango la Mtibwa. Wilfred Nkuluma kapembeni kule sasa, Innocent Edwin jaza ndani huko, namna gani? Free header ile ya Waziri Junior. Safu ya ulinzi ilijikuta inaduaa wakati Waziri Junior alikwenda juu na akashindwa kucheza mpira ule kwa kichwa. Ya taifa ya vijana wenye umri wa miaka 17 kule Gabon, anaambiwa nenda nje bwana Semtawa, ila Sekule katoa fair. Akitoka nje Ayub Semtawa, nafasi yake ikichukuliwa na Nixon. Pambana Waziri Junior anaondosha Salum Kanoni, bado iondoka sawa sawa. Taro Donald weka pembeni huku, jaza Majalo ndani huko, bado Nkuluma. Oh! Innocent Edwin kwa mara nyingine tena akiwafurahisha Biashara United, lakini hii ni katika uwanja wa nyumbani na ni dhidi ya Mtibwa Sugar, dakika ya 80 ya mchezo, akiandikia bao la pili Biashara United Mara na kuendeleza salamu za Valentine katika uwanja wa Karume hapa Musoma. Uzembe wa kuclear mpira ule ukamkuta Nkuluma. Innocent Edwin akajitengea na akaangalia wapi Tinoko hawezi fika, akamwambia nenda pale brother, na mpira ule ukajaa katika kimia. Aliucheza Hussein Abdallah, haukuondoka sawa sawa katika hatari, na adhabu nyingine kutoka kwenye mguu wa kulia wa Innocent Edwin Ikaandikia bao la pili Biashara United na akacheza mayenu mbele ya mashabiki wa Biashara ambao wamefurika katika uwanja huu wa Karume na kuendelea kumduaza kocha Zuberi Katwila. Innocent Edwin tena bado amefinya mtu mwingine. Nguluma ajaza mpira moja ndani kule, nafasi ile anaondosha Salum Kanoni. Tika kidevu bado akigaagaa, amenyanyuka na amenyanyuka kwa ghadhabu kweli kweli. Tinoko naye pia ameghadhibika, amelazimika kuingia Jacob Arongo fourth official kuja kuweka mambo sawa sawa. Amri Said anamwambia nini tatizo? Alikwenda akataka kumgribu Salim Kanon, Makarani akaja akamchezea foul. Wakati yuko chini, Tinoko alikwenda na akamgusa kwa mguu kwenye kichwa chake. Edwin akienda bench na Jerome Lambele akiingia kuchukua nafasi yake, ikiwa ni mabadiliko ya mwisho akifanya kocha Amri Said. Jerome Lambele weka kona moja ndani huku sasa. Mchezo wa kichwa imeokolewa. Isa Rashid anacheza kwa kichwa tena. Unawekwa mpira mmoja mrefu huku kutafutwa Jerome, lakini mko mwingi umekwenda nje, ni wa kurushwa. Cheza mpira moja ndani huku Taro Donald anacheza kwa kichwa. Hussein Abdallah na babatizana na mlinzi mwenzake na anaondosha Cassian Ponera. Kuna mtu ameshalala kule, anakwenda kuangaliwa kimemsibu nini. Daniel Warioba anaita watu kuja kumwangalia, amegoma kata kata kunyanyuka, amenyanyuliwa anarudi tena chini. Tinoko ameghadhibika, Tinoko ameghadhibika, anakwenda kutulizwa na Hussein Abdallah. Mwamuzi Daniel Warioba anahimiza kwamba atolewe nje, akagangwe nje. Taro Donald alikuwa pale na Nasoro, lakini akaenda chini. Haya, anaingia katika nafasi ile Derek Musa, jaribu kujaza mpira moja ndani huku, anauondosha Shaban Diti. Pia Makarani. Haya, ni kipigo cha 10 cha msimu kwa Mtibwa Sugar na ni ushindi wa 5 kwa Biashara United kwenye TPL msimu huu wa 2018-19, wakipata ushindi mwingine katika uwanja nyumbani kumbukumbu ya Karume hapa wilayani Musoma mkoani Mara kwa bao mbili ambazo wamezipata Innocent Edwin pamoja na George William Makang'a aliyefunga kipindi cha kwanza, wakati Rifat Hamisi akitokea benchi na kufunga bao la kufutia machozi kwa Mtibwa Sugar ambalo halikutosha kuwaepusha na kipigo kutoka katika uwanja huu wa Karume dhidi ya Biashara United ya Mara ambao wamechukua alama tatu nyingine katika uwanja nyumbani.
na kutimiza alama 23 kwenye msimamo wa TPL. Mimi ni Alwatan Ramadhan Koda kutoka uwanja wa Karume hapa Musoma mkoani Mara. Biashara United 2, Mtibwa Sugar 1.
Naam, hivi ndivyo Amri Saidi alivyoiongoza timu yake kumaliza ule mfululizo mbaya wa matokeo katika mechi tatu zilizopita ambapo alipoteza, na leo ameshinda katika mchezo wa nne baada ya kupoteza mechi tatu mfululizo. Mchezo ulikuwa mzuri na timu zote zilipambana kwelikweli uwanjani, wakitaka kuonyeshana ufundi, nguvu na kila kitu ambacho wanacho, walijiandaa kutoka kwenye viwanja vya mazoezi. Sasa baada ya hapo tusikie kutoka kwa makocha wa timu zote mbili wakituambia ni maeneo gani ambapo labda wachezaji hawakufuata maelekezo yao au wapinzani walikuwa bora zaidi. Tuanze na timu ambayo imekuja hapa mgeni. Mgeni anakuwa kwanza, tusikia kutoka kwao. Zubari Katwila ndio mwalimu wa Mtibwa Sugar. Mwalimu, timu yako imekuwa haina matokeo mazuri katika mechi 8 zilizopita, umeruhusu magoli 8, leo ndio umepata goli la pili, lakini haujashinda hata mechi moja. Poteza mechi 5, sare 3. Kwa jumla timu ina matatizo gani?
Siwezi kusema matatizo mengi kwa sababu mengi zaidi tunayafanyia kazi mazoezini. Sasa ukiyazidi kuongelea mbele ya mashabiki wanakuwa hawezi kuelewa zaidi, lakini kikubwa tunakosa matokeo katika mechi nyingi za away na tunajitahidi kujipanga kutafuta pointi tatu muhimu, lakini bahati mbaya tunateleza. Kikubwa tu ni umakini katika kuzuia na kufunga, ambapo kwa tunatengeneza nafasi nyingi lakini tunashindwa kuzitumia, lakini na sisi tukifanya kosa moja au mawili anatugharimu mpaka tunapoteza pointi tatu zote.
Hamtengenezi nafasi za kutosha, mmefunga goli lakini haikuwa nafasi nyingi ambazo mmeweza kuzitengeneza za kuwapa washambuliaji machaguo ya kufunga, kwa sababu wakati mwingine mtu anahitaji nafasi tatu za wazi aweze kufunga goli moja, lakini haikuwa hivyo. Viungo wanakuangusha, kuna wachezaji muhimu hawapo kwenye timu, au ni kitu gani kikubwa?
Kikubwa siwezi kusema kwa sababu ya wachezaji hawapo, kwa sababu hata niliokuwa nao ni wachezaji. Sasa nitakuwa nasema naongopa au najitetea. Kikubwa tu ni game situation imetokea na wale waliokuwepo wa kufanya kazi ambao kuwa leo walikuwa na majukumu ya kusaidia wenzao ambao kuwa hawapo. Kwa hiyo game ndio iko hivyo. Kwa hiyo huwezi kuwa na wachezaji wale wale mpaka ligi inakwisha. Kwa hiyo kumetokea matatizo, wengine hawapo, waliokuwepo nimewatumia. Kukosekana na matokeo au kufungwa sio kwa sababu ya hao hawapo. Kikubwa tu naangalia ni jinsi gani mechi imeisha na makosa magani unafanya makubwa yametugharimu katika mchezo huu. Kwa hiyo kikubwa tu tunaangalia mchezo wa mbele ili tusifanye makosa kama ya mchezo huu uliokwisha ili tupate pointi.
Naam, mchezo ambao anaozungumzia ni dhidi ya KMC ambao utafanyika pale Manungu. Watafanya inayowezekana kwa sababu mechi mbili zilizopita za wachezaji Dar es Salaam, kwa maana kwamba mechi nyingi zilizopita hawajapata matokeo mazuri, mechi 8, hiyo ni mechi ya 9. Nyumbani na ugenini kote matokeo sio mazuri. Lakini sasa tumsikize Amri Said Stamu ambaye timu yake imeshinda leo katika uwanja huu. Mwalimu, kwanza hongera kwa ushindi.
Asante sana, nashukuru Mungu.
Naam, mlicheza vizuri kipindi cha kwanza, baadaye mkarudi, lakini wapinzani wenu wakaja juu na wakasawazisha, mkarudi mchezoni. Timu yako ni imara zaidi maeneo gani kifundi?
Timu yangu iko vizuri zaidi mbele, kuanzia katikati kwenda mbele, lakini pia nina mapungufu makubwa sana, bado haijakaa imara. Najitahidi kadri inavyowezekana, kwa sababu position ambayo nimecheza na watu waliokuwepo ndio wao. Mapungufu makubwa kusema kweli hapo kwenye central defenders, lakini najaribu kurekebisha hapo katikati. Najirekebisha kwa kuwa train wachezaji wangu ili waweze kupunguza matatizo ambayo yamejitokeza. Umeona mara nyingi nikipata goli linakuja linatokea, leo imetokea goli la through ambayo imerushwa mpira moja kwa moja, defenders wameshindwa kujipanga vizuri, kuruka vichwa wanawaiwa. Najaribu kurekebisha na nitajaribu kufanyia kazi zaidi ili kuziba hilo tatizo, kwa sababu ndio tatizo ambalo linaigharimu klabu yangu ya Biashara. Lakini kimchezo Mtibwa sio wabaya, Mtibwa ni wazuri, nimewafuatilia toka mechi waliocheza na Mwadui, nikagundua kwamba wanacheza vizuri, lakini kwenye sehemu ya ulinzi wanalinda wachache. Kwa hiyo nikawa naamua kujaza watu wengi kwenye mashambulizi. Kwa hiyo nimefanyikiwa kwa sababu wachezaji wangu wamefika, wametengeneza nafasi, wamepiga, wamepata goli. Kwa hiyo ushindi ni kitu muhimu, na mimi nimerudi nyumbani, washabiki walikuja kwa wingi, wameitikia, wameisupport klabu yao na wachezaji wamecheza kwa hali, kwa nguvu, kwa kupambana, tumeweza kupata point 3. Kwa hiyo najipanga zaidi kwa ajili ya mechi ya Mwadui siku ya Jumanne.
Imeripotiwa kwamba baada ya kilichotokea kwenye mechi yenu ya Azam Sports Federation Cup kati ya wewe kocha na golikipa wako Nurdin Barola, kumetokea tatizo lingine kambini na Barola klabu imemsimamisha kwa mechi 5 baada ya kutokea sitofahamu kambini akibishana na viongozi. Hebu tuambie wewe kama mtu ambaye uko karibu na wachezaji na uko kambini, wewe ndio unaiongoza timu.
Barola ni goalkeeper wangu, ni goalkeeper wa klabu ya Biashara, ni mchezaji mzuri wa foreigner wa kigeni. Barola kama Mimi tulifikiria kwamba mimi niliamini kwamba anaweza kawaheshimu viongozi, lakini kama anashindwa kuheshimu viongozi huku upande wetu sisi tutakuwa na mimi ni kama mzazi, kama kaka yake, kama ndugu yake, kwa sababu ni mwalimu wake. Anashindwa kuweka onyesha kwamba kuna discipline, anashindwa kuonyesha kwangu discipline, na anashindwa kuonyesha mpaka kwa mwenyekiti wa klabu, wakuu ambao wako kwenye timu hii wanaisimamia, wakurugenzi wa bodi, anawatolea maneno machafu na nini kama wanavyoripoti. Lakini mimi nafikiri Balola anatakiwa akae chini, watu wajaribu kumtengeneza counseling, na niliongea na katibu, ilikuwa leo tukae, ilikuwa jana tukae. Nafikiri tutakaa baada ya kurudi Shinyanga, lakini tayari uongozi umeamua kumsimamisha kutokana na utovu wa nidhamu. Lakini mimi naamini biashara itakwenda, kwa sababu kama hakuna discipline hakuna kinachoweza kufanyika. Lakini hii yote unaona na haya mafanikio yanapatikana kutokana na discipline.
Okay, utovu wa nidhamu ambao Balola ameuonesha ni kwamba viongozi waliamua kuchukua simu za wachezaji na kuwa nazo wakati kwenye kambi, lakini akakataa kutoa simu yake na viongozi wamemsimamisha kwa mechi 5.